Si imeisha.
Hebu kwanza muhagi basi.
Si ndio?
Ai, umpeka.
Chill.
Si ndio? Kwani si ndio?
I love this. Hii mapenzi na madamu umemsamehea.
Ai.
I
Umemsamehea kabisa.
Yeah.
Nakuuliza, mimi unaniwekea poison.
Guy.
Unaniwekea poison.
Mimi sijawahi kuwekea.
Anaambiwa hapa na huyu mtu safe babe.
Sijawahi mimi.
Soma hizo.
Akamwambia sikiza, akamwambia
Sijawahi kuwekea.
We.
sikiza, akamwambia let us tutameet Sunday kwa sababu anarudi next week.
Kaa huko.
Nita make sure nimefix myself, tupatane Sunday we talk.
Utakaa huko ama ukai? Kaa huko.
Akamwambia hapana, hiyo ndio itamumaliza haraka. We.
Yaani kuja hapa tusibishane. Kuja hapa.
Hebu sikia.
Kuja hapa.
Babe, si uliniambia hadi gari hatakagi uendeshe. Huyo mtu inafaa umuue, tubaki na wewe tujienjoy, nikupeleke hadi Mombasa.
Simama hapa.
Ni bwana, naona ni kama tumefika.
Ni huku eh? Nikuonyesha pande gani?
Nasema huu mlango.
Eh?
Nasema huko.
Huku eh? Sawa.
Kuja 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 direct.
Ni huku eh?
Sema ni kama ni huko.
Oh, nyuma kujificha.
Hapa saa hii, saa hii, saa hii. Kaa hapo chini.
Bodyguard, fanya kazi yako.
Haya.
Fanya kazi yako.
Champe.
Usinishikie mtoto tafadhali. Ujue uko kwangu. Ujue uko kwangu. Ujue uko kwangu.
Wewe usishike hivyo mama yangu.
Hey, my friend.
Hebu acha kumsukuma.
Nitokeni, nitokeni, hivyo hivyo champe, watoke.
Wachani kujaibisha kwa plot.
Eh.
Na usinishikie mtoto wangu.
Kuna mtu anamshika.
Mtoke hivyo.
Kuna mtu anamshika.
Na mnipeleke polepole.
Twende, twende.
Mnipeleke polepole.
Kuja.
Twende, twende, twende. Twendeni.
Champe, walete bio.
Alikuwa umejificha huku na mama yako karen.
Wewe hebu niachilie nitajipeleka.
Usinishikie mtoto.
Twende.
Usinishikie mtoto.
Usinishike nitajipeleka.
Nimesema usinishikie mtoto. Kuja twende.
Twendeni. Twende. Twendeni.
Hello.
Twende.
Kalieni, kalieni, kalieni. Bro, we are recording, eh? We speak out. Naitwa Senior Dave. Yeah.
Tuheshimiane. Tuheshimiane.
Waingie huko nyuma.
Waingie nyuma, waingie nyuma. What is this? Amnyamaze sawa? Taki mambo mingi. Mzee, acha wataongea mbele.
Eh, twende.
Director, ingia tuende.
Before tujue, nataka kujua what is happening here.
Unataka kupanga kale naja kuambia.
Tunaenda wapi? Mi sijui anything. I don't know anything.
Sawa,
Eh, haujui.
I know nothing.
tuende, tuende. Kalia, kalia, kalia tuende.
Sasa ndio
Hello my good people, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida watu wangu wa power, nimeweza kuleta Mama karen hapa na pia niko na Baba Dan na pia ni poa kila mtu ajiseme jina yake. Mama karen, nimekuambia jaribu kukua mpole kwa sababu si vizuri ukue juu ndio at least uelewe ile kitu inafanya ama ile kitu imefanya tukuite. Please nakuomba na kwa njia ya heshima tu tuweze kuelewana. Tuko hapa tuweze kutafuta mambo ambayo tutakueleza. Will you hold on? Utakuwa mpole?
Eh.
Nitashukuru sana. Mzee, wacha nimweke hii mic, usistuke. Ukuweka hii lazima nikuweke ndio unasikika vile unaongea.
Ah.
Yes, sijui nitaanza wapi lakini nataka kwanza nikuulize, are you the biological mom wa karen?
Yes, I'm the one.
Ni wewe umelea mtoto kutoka akiwa pale mdogo mpaka saa hii naona amekuwa mkubwa?
Ni mimi nilimzaa hadi mahali amefika.
Okay, that's great. Mzee, have you ever seen this woman?
Huyu mama namjua. Na kuna wakati walikuja kwangu na msichana wake huyu karen. Nimemuona mara mbili.
Two times.
Yes.
Madam, Mama karen, huyu mzee ushaimuona?
Ah, sijawahi.
Haujawahi muona?
Sijawahi muona.
Mzee, ningeomba tuweze kutufafanulia kidogo.
I'm surprised.
Ulimuona aje? Kwa sababu umesema ushaimuona mara mbili.
Nimeona mara mbili sababu wakati kijana wangu aliniambia ako na mchumba. Na akakuwa akiendelea kuniambia hivyo, nilimwambia sasa kijana Dan, vile utafanya Tukikuwa na mchumba analetaka kwa wazazi, wazazi wanamjua, ndio hata wapatie baraka. Hata kama hii maneno mengine tutafanya baadaye. Lakini for one, kama uko na mchumba na unaona ni mtu unaweza oa, wewe mlete, niwe mlete, mi nimjue, mama yake amjue, ndio at least tuwabariki.
Director ni kae waende. True.
So na kijana wangu akanisikiza na akaenda akakuja na Karen. Karen tukajuana. Sasa baada ya kuongea na Karen tukajuana na akajua na bibi yangu mama Dan, tukamwambia pia tunataka pia ku meet familia yao. So katika hali ya kupanga, Karen akaniambia ataleta mama yake. Na truth be told, after some time alirudi akaleta mama yake na tukammeet. So hiyo mambo yote huyu mama anaongea hapa ni uongo mtupu.
Madam, kwa nini ukane mtu unajua?
Uongo mtupu.
Mimi najua Karen aliniambia alioleka. Lakini akaniambia mam, kwa saa hii hatujakaa vizuri. Kwa sasa nitakuletea mchumba baadaye. Nikamwambia ni sawa, nyinyi endeni mkijipanga mtamleta. Na hiyo mambo ikaisha.
So tuseme haujawahi meet mzee.
Hii
Mimi sijawahi muona.
mimi nashangaa na hawa watu, Senior Dave.
Okay, ushaiona mzee wa Karen?
Aliniambia wakijipanga atamleta.
Karen, ushaionyeshana huyu mzee kwa hiyo mama? Ama washaipatana?
Tushaienda kwa kina Dan.
Mkiwa na mama ama mlikuwa na mama mwingine?
Tulikuwa na yeye, umesikia hadi
Hebu mkumbushe, inaweza kuwa nimesahau.
unakumbuka ile siku yenye tuliendanga mimi, wewe na Dan, tukaona wazazi wake.
Ama hukuwa?
Hiyo siku mama yake hakuwa.
Mimi nilikuwa
Hiyo siku mama Dan hakuwa, ni babake tu. Ni yeye huyu.
Alafu ni huyu? Hapana.
Ni yeye.
Kwa nini imebadilika?
Hakuwa huyu.
Nini imebadilika?
Alikuwa huyu?
Ni yeye. Ni yeye.
Okay.
Si unaona Senior Dave?
Hapana, nimekataa.
Hakuwa huyu.
Ah, sidhani.
Alikuwa huyu.
Hakuwa huyu alikuwa nani?
Kwani mimi nimezeeka aje?
Alikuwa huyu, hakuwa huyu. Unawezaje sema alikuwa huyu hakuwa huyu? Aje?
Ndio
Ni ukora.
Mbona Karen unataka kutuconfuse?
mimi sioni kama ni huyu.
Unataka kutuchanganya.
Ni yeye huyu.
Hebu mkumbushe,
Ni yeye.
Kama huyu Karen anamwambia hivyo.
mkumbushe.
Nikumbushe.
Ni yeye huyu kwa sababu alikujulia wapi?
Ndio pia mimi nashindwa. Juu mimi sioni kama nilimjua, nilimuona.
Si alikujulia hapo.
Ama nini ni sura yangu wewe Karen, ni sura yangu imebadilika kuliko vile mliniona ndio akuwa nikumbuki. Ama nini inaendelea? Sina habari. Ni ukora tu yake.
Mara ya pili nimesikia umetueleza mara moja mlipatana. Mara ya pili mlipatana
Na mara ya pili.
Mara ya kwanza Karen ndiye alikuja na tukajuana wakati nilituma kijana niletee mchumba wake. Sasa wakati katika hiyo meeting mimi ndio nilituma Karen nikamwambia hata wazazi wake tunaweza taka kuwajua, hata kama tutakuja kwenyu tuonane tu tujuane, alafu ndio mambo mengine iflow. Karen ndio walikuja na huyu. Mimi nilimwona mara moja.
moja. Oh, okay.
So wewe ndo ule baba KDF.
Si ndio? Kwani ni nani mwingine?
Yule Dan.
Ule KDF. Huyu ndo ule baba KDF.
Ama huyu
Mimi najua ananishinda akiniambia KDF, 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 anaambiangwa tu KDF kwa nyumba.
unajua Senior Dave hapa hata huyu labda sababu ni mtu amezoea mambo ya watu wengi. Labda hata ndio sababu amechanganya nani mama yake, ajui nani alimeet na nani hakumeet.
Okay.
Hiyo nafikiri ndio sababu.
So unajua huyo kijana anaitwa Dan.
Yeah, huyo kijana namjua.
Huyu ni babake.
Aha.
Sijui kama wewe kama mzazi umekuwa ukifuatilia ndoa ya Mr. Dan.
Ah, sijakuwa nikifuatilia. Juu bwana akiwa KDF nikimpigia na niambia bwana wametumwa, unajua huwezi shindanilia na watoto. Na saa hii ndo ameanza, so ni katoto kadogo.
Hey.
Eh.
Okay. Kwa hiyo ndoa Karen ulituambia mmekaa naye kwa muda gani? 2 years ama?
Tumekaa. Tumekaa na yeye 2 years. Tunaelekea 3.
Okay. Mimi nakuanga msee wa media, ndio maana umesikia nimekwambia na kuomba tu ni kurekod, although unajua ni makosa. Ile kitu imefanya nikuita hapa ni kwa sababu kuna maneno ambayo iliweza kuibuka. Nikiwa harakatini zangu za kufanya kazi yangu niliweza kupatana na Karen wakiwa na Dan kwa street. Wakati niliangalia simu nikapata kuna maneno yanaibuka pale. Sijui kama Karen amekwambia wamekosana na Dan.
Bado.
Kwa nini hujaambia your mom mmekosana?
Mama, si nilikuambia.
Lakini uliniambia hamsikizani, nikawaambia Watu kwa hata mimi hatu si venye tulikuwa tunasikizana na babako. Watu ukaa chini wanaongea.
Mhm. Hata nyinyi hamsikizanagi sana. Aha.
Ana hakuna mboma yenye nanga hiyo. Si pia unajua hivyo?
Mm.
Hakuna mboma yenye nanga hiyo. Nikamwambia mtu ukaa chini. Na before ukuje kwangu ama ukasirike utoke na vitu kwangu, kwanza mkae chini na Dan na muongee.
Mm. So yeye akakwambia wameongea, mambo ikakuwa sawa.
Ni huyu msichana wangu alikuja. Akaniambia sisi Dan anakaa akienda hiyo vitu za nyumbani. Akaniambia nitatafuta Dan tutaongea. Nikamwambia na mkiongea mkuje. Cause this is too much kila saa mom. Nikamwambia bado ni msichana mdogo. Mkuje basi muongelelee kwangu.
Mhm.
Sasa mimi bado nangoja huyo Dan.
Na juu tumekupata na huyu msichana kwa nyumba, how comes unangoja Dan na bado ako huko? Ama alikwambia amekuja kutembea?
Nilimwambia akuje na akuje na Dan.
Na si tumempata peke yake.
Akaniambia Dan ako kazini.
Mhm.
Akitokelezea si wanaongea bado, atamkuja hadi kwangu akujie msichana kwangu.
Mhm. Okay, ni sawa na nimekuelewa venye unamaanisha. Wacha tumueleze venye iko. Kuna haja ya kushinda tukificha.
Mwambie, muelezee kila kitu.
Msichana wako
Sababu na hope ni mambo anajua, hakuna kitu ajui.
na mimi nikiangalia, naomba tu kama itawezekana, Mama Karen, sitaki uende ukaozee jela, sababu unaweza enda ukaozee jela ukijaribu kupretend you don't know anything.
Hiyo. Mko na maneno ingine?
Si maneno ingine, mi nimesema ni ku attack kwa sababu naona unataka kujifanya pretender, unataka kujifanya haujui mtoto yako.
Ni maneno gani hiyo? Mtoto wangu namjua ndo huyu Karen.
Unasema ulimtuma wakaongee na Dan, nimepata mtoto yako kwako.
Nimekuambia, nilimwambia Dan akuje. Nimekuwa nikiwaambia wanaongea na Dan. Lakini akaniambia, nikamwambia this time ukuje tuongee, niwaambie juu wao bado ni watoto wadogo. Bado ni watoto wadogo. Dan akuje niuongeleshe, tutatue hii shida ni gani. Ndio maana ako kwangu.
Okay. Wakati nilipatana, simu ni ya nani inalia? Naomba izime. Ni yako? Naomba izime, naomba izime. Tafadhali. Naomba izime tafadhali. Okay, Mama Karen. Ni poa tukufahamishe ama ni poa niambie mzee akufahamishie ya kwamba mtoto ambaye anasema wako pamoja na Dan akwambie the situation right now. Wako pamoja na Dan ama hako pamoja?
Senior Dave, mimi nitaanza kusema hivi, nitaelezea hiyo maneno yote. Lakini ile kitu najua kama hivyo tumeenda tumewapata wakiwa wawili, mimi nimesuspect hakuna kitu wajui, lakini nitamuelezea. Wewe madam, Mama Karen.
Na I think before tumuelezee, director nipe simu. Cha kwanza tukonfirmie kama ni mtoto yako. Najua siku hizi naweza kuwa tunafanya mambo yetu ama ni aje?
Ni kweli.
Naweza kuwa tunafanya mambo yetu hapa na ikuwe ni kweli yeye hajui. Hiyo siku hizi tunaambiangwa never judge a book
But it's cover, eh?
its cover.
Kweli.
So, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Nikuwekee video iko hapa. Najua my guys, tusijudge a book by its cover. Tukuwe wajanja, sisi si watu wanakuanga na mambo. We are people, we are gentlemen. We know how to face it. Karen, your mom anajua kila kitu ama ni mimi naona vibaya? Yes?
Mambo ya Dani nilikuwa nimemwambia hatusikizani. Nilikuwa nimemwambia hivyo tu.
Kamwambia hamuelewani. Okay, no problem. Okay, Mama Karen. Nataka uniambie.
Hapa kuna kuna my word.
Huyo ni mtoto yako.
Ulikuwa umemtumia please call me?
Eh.
Huyu ni mtoto wangu.
Yes, sawa, hiyo sitaki kusoma.
Karen, si huyu ni wewe?
Tuambie ni majina kama zipi anapenda
Mm.
Huyu ni mtoto wangu.
kukuita? Tusicheki hapa kwa simu.
Okay.
Haki na wewe. Unajua mimi siwezi.
Sikiza.
Hapana, weka loudspeaker.
Tulikuwa na wao. Nataka usikize hiyo video pole pole.
Kisiibiwe. Wacha tusikie mkubwa. Just
Hello.
Nilisoma message zilikuwa kwa Karen.
Acha nakuja, nigoje hapo ye please. Nigoje.
Mzee, wacha mamake kwanza akuwa updated.
huyu ni nani? Ni girl, Acha kuwa updated tujue.
Ni girl, ni girlfriend.
Inaweza kuwa maybe venye
Kubaya.
Girlfriend.
Naweza kuona unapigiwa na Kamau anakuuliza umefika wapi.
tunamsema hako. Labda si ndivyo.
Ni sawa tu, si ndio mkubwa?
Eh? Sasa tujue maneno from the grassroots.
Ah, iko hivyo.
Yeka silent tu. Jina yeni anapenda kukuita sweetheart.
Sema jina zenye hata walimu kwa shule wanaitana ndio wanataka niite bibi yao. Ah. Tu mwalimu anaita tu headmaster wake sweetheart.
Mm.
Sasa ile video. Yes.
Mhm.
Umesikia?
Wala sioni anything. Sisi ndio Chobarat Babazuka Africa.
Nataka uisikize hapo. Nataka usikize huko kwingine, si kwa mama.
Okay. Mi sioni kama kuna kitu ingine. Wewe kuna kitu unaona? Unaweza pia jiangalilia. Kuna mtu wewe unashuku.
So Karen,
Saa hii simu
Tulia,
you can tell
iko
tulia mama, tulia.
me.
Nataka kwanza usikize.
passwordless.
Wacha wasiwasi.
Hakuna juu hata siingiangi kwa simu yake.
Mm.
Eh.
Ni sawa bro. Thank you for being loyal. I love that. Thank you. Thank you.
Kitu kaa hiyo.
Continue na hiyo moyo bro.
Si ndio?
Asante sana.
Mm.
Yawa, sawa, nipe simu yako. John, yaani mnataka kula pesa zangu? Wallahi. Ache sasa.
Pesa iko kwani
Okay, hapo kwa pesa nilikuwa nimewaambilia pesa.
You want to eat my money?
Nikipata kuna mtu ako royal,
You want to eat my money?
pesa iko. Leo lazima kakuka tembee.
pesa ni zake.
Si ndio?
Nikipata kuna mtu hayuko
Si ndio?
Nimesema
royal, pesa ni zangu.
bro, mwali kwaje?
So narudi na pesa.
Na pesa.
Ah, mimi sinanga shida.
So huyo KPF ambaye ni mtoto wa nani jina?
Unajua hii maisha hakuna maisha ingine. Kama iko ni ya leo, ishi leo.
Kwanza nione hii wallpaper mwenye imewekwa.
Kioko. So huyo alikuwa royal, ndio maana unasikia nikisema.
Kioko. Hadi umeweka wallpaper?
So wakati tulikuja kwa msichana wako, ndio hapo
Ni huyo girlfriend wangu mwenye amenipigia.
Yeah, your girlfriend.
sasa tunataka kusikia.
Mm. Yeah.
Aje sasa?
Kwani umekuwa lele
Kwani
Hapana.
Mm.
ni best.
Eh.
Sawa. Unapenda kuita aje mpenzi wako?
Ndio nimemsave lifeline.
Lifeline.
Yeah.
Okay.
Karibu niite lifespan.
Acha tusonge hapa kidogo, naona director anasema tusonge kidogo. Sawa sawa. Huyu umemsave aje? Lifeline.
Mm.
Umesema lifeline.
Ni lifeline.
Hii inamaanisha nini? Maisha na line yake.
Ah.
Huku hii ni box, hakuna anything. Lakini hapa naona message ya Who is Kalis?
Kasha ni huyo girlfriend. Yeah.
Kwani ako na majina ngapi?
Hapo ako na namba mbili, moja nimemsave Kasha, ingine nimemsave Gafi.
Acha tusome message basi, kwani iko nini? Wacha ikuwe 13:20 nipige kwanza. Sawa? Nyinyi pigeni. Sawa, tuangalie. Okay. Watu credit. Kwani nakuanga watu credit?
Mm.
Ni nini una nini kwa credit?
Wewe unakopa huko? Wanakopaga credit.
Kijana huyo anapiga simu saa hii.
Lifeline, eh?
Kipiga tikata.
Okay.
Kwa kazi.
Nataka unijibu hii swali.
Uh-huh.
Nani umepin umemuita your hubby?
Nataka uweke simu hapo ndio kila mtu anasikia.
Naona lifeline hapa lakini yenye imepiniwa my hubby. Wacha tuingie ndani. Akamwambia Madam. Kwanza hata kitu ya kwanza hapa bro ni picha ukiwa na panti.
Ai, wanzi. Umekuwa mtu wa kucheza ngwati rada. Cheza ngwati, babe.
Sasa huyo ni bwana wake sasa amepata ametuma picha yake akiwa uchi.
Unasema panti kai. My God. Zile vitu tunapataga hapa kwa simu walai.
Akiwa uchi.
Hebu na venye mwambia good morning babe. Please send me something sweet. We, hii picha ilipigiwa kwako.
Huyo ni mtoto wako alikuwa ameita
Please send me something sweet. Akamwambia good morning too, lakini leo haiwezekani. Ile kubafu yangu ilikuja.
Hey, wanzi, unaniita kubabu.
Bwanake alikuwa anamuita kubafu.
Unaniita kubabu.
Bafu yangu
Unaniita kubafu?
Hapana, babe, si
Nakuuliza unaniita kubafu? Ile ni kubafu.
ile kubafu yangu ilikuja.
hapana, si wewe nilikuwa na
Akamwambia,
Ah.
babe, si wewe.
hebu sikia, akamwambia it is okay, lakini nilikwambia hiyo chizi tumwekee poison tubaki na wewe.
Acha na simu wewe. Acha.
Karen.
Unaniwekea poison.
Karen.
Nakuuliza
Ati nilikwambia hiyo chizi
Sikiza mama, sikiza kwanza.
Huyu ni wewe?
Hapana, babe.
wewe ndo unaniwekea poison.
tuiwekee poison tubaki na wewe.
Hapana. Hapana.
Unajua mimi siwezi muovertake kwa sababu unajua yeye ni army.
Babe, si wewe.
Mimi nakuuliza unaniwekea poison.
Si wewe. Si umwambie kwanza endelea kusoma message za chini.
Akamwambia we'll plan for that thing, but huyu naona
Wewe anaongelelea nani bro? Achana na simu.
ni kama ako trained,
Achana na simu.
Babe.
huyu naona ni kama ako trained, atajua mpaka chakula iko na poison.
Ngoja.
Akamwambia hapana, unamwekanga
Huo ni conversation yake na daktari.
Ngoja.
wakati ati akamwambia hapana, unamwekeanga wakati mume have sex, mkirelax kwa bed, unamwekea ka juice anakunywa.
Mimi unaniwekea poison mimi. Unaniwekea poison.
We, unaplan kitu kama hiyo?
Hapana.
Nakuuliza mimi unaniwekea poison.
Unaplan tukirelax
Nakuuliza mimi unaniwekea poison.
Guy.
Hapana.
Unaniwekea poison.
Mimi sijawahi kuwekea.
Anaambiwa hapa na huyu mtu
Mimi sijawahi,
Unasoma soma hizo.
babe. Akamwambia sikiza, akamwambia
mimi nishawahi kuwekea.
We.
sikiza, akamwambia let us tutameet Sunday kwa sababu anarudi next week.
Kaa huko.
Nita make sure nimefix myself, tupatane Sunday we talk.
We, utakaa huko ama ukai? Kaa huko.
Akamwambia hapana, huyo jamaa wako niliona ni chizi, niliona ni chizi,
Mlikuwa mnapatana wapi? Mlikuwa mnapatana wapi?
Hatukuwa tumepatana.
huyo ni kumconfuse tu na mapenzi.
Nakuuliza mlikuwa mnapatana wapi?
Hatukupatana.
Why do people do this?
Soma hizo stuff.
Akakwambia and I'm serious, kitu ya maana kwanza
Hatukupatana.
Kaa huku.
muwekee ile dawa ya panya, hiyo ndio itamumaliza haraka. We, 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 we.
Okay. Mama Karen, we are very sorry to update you. Mapenzi ya Dan na Karen iliisha hiyo siku.
Karen. Huyo ni wewe? Karen, I'm talking to you. Huyo ni wewe?
Usimpige.
Ah.
Nilikuwa na kuupdate ndio pia nikuambie maneno kwenye imefika. Karen, haukuambia your mom ulikosana na Dan hiyo siku. After tulisanitize simu tukapata ya kwamba umemplania kitu baya.
Siongee Karen.
Karen, I'm talking to you. Si uongee sahi. Haya, nakupea dakika moja.
Karen, jibu swali yangu.
Karen.
Uliambia mama umekosana na Dan?
Nilimwambia.
How was the response? Mbona unatuambia hakukuambia wamekosana?
Sikumwambia reason hiyo.
Uliniambia reason? Uliniambia?
Ushaienda kwa Dan ama kwa huyu Karen?
Ah ah.
Ashaiye kuja kwako? Ongea ukweli please.
Ah.
Hajawahi kuja.
Karen. Karen kweli ni katili.
Hajawahi kuja lakini alikuwa anajua kwenye tunaishi.
Hajai kutembelea.
Ameenda kwa huyu lakini hajai kuja kwako. Kwa nini sometimes mnatufanya tuonekane ni kama sisi hatujielewi?
Mnatuchanganya.
Mama Karen,
Kwenye tulihamia hajawahi kuja huko.
lakini ashai kuja kwenye ulikuwa unaishi mbeleni.
Kwenye tulikuwa tunaishi.
Before hii kisaga yote ashai kuja.
Eh.
Mama Karen iko hivi. Karen ameuza Prado car ya Dan, ameuza shamba ya Dan na nyumba ya Dan. We need them.
Ziko wapi?
Hiyo ndio sababu tuko hapa.
Ziko wapi?
Ndio maana tuko hapa.
Hiyo. Na Karen anajua kila kitu.
Na Karen anajua kila kitu, na
Na nafikiria
Karen, ziko wapi vitu? Zilipeleka kwangu, ulikuja na nini? Na nguo peke yake.
pia uache kujifanya haujui.
Si kwangu ulikuja na nini?
Tulipata huyo daktari na tukapata conversation yako na huyo daktari.
Hata mimi mwenyewe sijui kwenye vitu ziko.
Unajua huyo daktari?
Hey.
unamjua daktari?
Wewe unamjua daktari?
Haiwezi kuwa Karen anajua maneno yote na wako na mama yake hapa na tumewapata pamoja na ajui.
Nataka nikuulize swali moja. Unajua huyo daktari?
Hebu kwanza mniambie, kwanza niambie chenye mahali alipeleka hizo vitu.
Mama Karen unaonekana uko na wasiwasi.
Mi sina hizo vitu. Mi sina hizo vitu.
Zilienda wapi?
Kama ningekuwa nazo si ningekuja nazo home.
Zilienda wapi?
Zilienda wapi?
Sina hadi. Mi sijui nani ako nazo exactly.
Na zilitoka aje kwa zikaenda? Ah?
Senior Dave.
Zilitoka wapi zikaenda? Gari iko wapi? Plot iko wapi? Ziko wapi pesa?
Kuna watu walikuja huko home wakaniitisha.
Aha. Wako wapi?
Wakinithreaten wamama wawili.
Wako wapi?
Sasa hiyo ni kutuchanganya.
Mama Karen, nataka nikuulize swali moja.
Niende kwao.
Acha kuuliza kusema ziko wapi.
Karen, uko na lazima uniambie ukweli mahali hizo vitu ziko.
Mi sina vitu, mi sina kitu.
Lazima useme ukweli mahali ziko.
Hakuna kitu najua mama.
Lazima useme mahali ziko ukweli.
Unajua huyu mwanaume? Huyu ako na macho hii.
Ona, mnasema hapa si harassment mnanifanyia.
Hold on, hold on.
Mnasema si harassment.
Nimekwambia kitu moja. Unajua huyo mwanaume ako na macho hii?
Hapana.
Wacha kusema hapana.
Ninajulia wanaume wapi? Najulia wanaume wapi? Ushainipata na mwanaume mimi?
Unajua hatushindangi na wewe mama sana.
La, ushainipata?
Huyu mwanaume unamjua?
Anakuta bibia ni bibia wenyewe.
Kidogo. Usiongee sana. Eh? Who is this?
Eh.
Wewe bana, wacha bana, wacha kuingia kwa wacha kuingia kwa
Ni daktari.
Daktari ama boyfriend yako, siongee vizuri. Sasa usema daktari, usiseme boyfriend yako.
Ni daktari.
Hai. Umechanganya hiyo kijana wangu kabisa na wanaume.
Hapana, hapana.
Eh?
Hapana, mi sijamchanganya.
Hujamchanganya kwa nini?
Huyo ni daktari tu.
Eh?
Huyo ni daktari tu.
Daktari alikuwa kwako. Ulikuwa unasema aliingia bedroom akatoa vitu zako, sijui hizo logbook.
Tena si wa mama. Tena si wa mama wawili walitoa.
Mama, hii mambo iko complicated sana.
Aje, sema saa hii kila kitu before Karen nikasilike, sema kila kitu saa hii.
Ni hao watu walikuja wakanithreaten wa mama.
Watu wa gani? Daktari, wanawake ni nani na vitu zilienda wapi?
Wewe unaonekana ni kama umechanganyikiwa wewe Karen. Eh? Sababu hata zile information ulitupatia si ndio ile unaongea hapa saa hii.
Hiyo information hiyo hiyo tu ndio niliwapatia.
The same same ya daktari ama ya nani?
Wewe nikuulize, huyu daktari nimekuonyesha, your mama unamjua?
Sidhani anamjua.
Mama Karen, huyo daktari umesema haumjui?
Yes. Mi hata sijawahi muona, hata kumjua, sijawahi muona.
Hebu ambia Karen atuambie ukweli.
Karen, hebu sema ukweli. Juu mimi nitakuachilia na utaenda. Nitasahau na uchungu wa mama wewe. Sema ukweli.
Sasa mom, new daktari place.
Daktari ama wa mama? Daktari alifanya nini?
Before kuna hawa mama walikuja wakaniitisha mali wakinithreateningi.
Aha.
So walinithreaten sana hadi ikafika to a point wakanipulizia dawa na wakaniitisha everything nikawapatia.
Nasikia maneno.
Wakaniitisha everything nikawapatia.
Venye ulitudanganya ndio unadanganya pia mamako akiwa hapa.
Hapana, sikuwadanganya, sikuwadanganya.
Nitoe evidence mkiongea na daktari ukimwambia na kuhunt na unapanga kuniua.
Sasa sioni after daktari, sasa ni venye ninaelezea hadi ifike kwa daktari.
Na uongee haraka haraka, uongee haraka haraka, unanipotezea time.
Sinaelezea hadi ifike hadi hapo kwa daktari venye tulikuwa tunaongea. Sasa mama akanileta na wakanipatia vitu zingine. Wakaniambia enda ni replace hizo kwenye zilikuwa
Vitu gani?
documents. Sasa ndio huyu saa venye daktari alikujanga na yeye akujanga akaiba hizo. Sasa ndio maana unaona mambo ikiwa complicated hivyo.
Mzee, hawa watu ni kama wanataka discipline.
Karen.
Mi ukweli sijui kwenye mali iko.
Karen.
Mi sijui kwenye mali iko.
Karen.
Aki mama, naongea ukweli. Mi sijui kwenye mali iko.
Karen.
Hakuna kitu najua kwenye iko.
Karen, hebu sema ukweli sahi. Vitu zilienda wapi? Hawa mama waliwezaje kubeba gari na vitu zote za nyumba na document na title zilienda wapi?
Si ndio hao walinichanganya na madawa. So wakanitisha.
Karen, aki siwezi tolerate hii.
Aki mami ukweli.
Karen, hapana. Karen, siwezi tolerate. Sema ukweli sahi.
Aki sinasema ukweli.
Karen, siwezi tolerate. Sema ukweli, zilienda wapi hizo vitu?
Sinasema ukweli. Aki sina hakuna kitu niko nayo.
Zilienda wapi? Zilienda wapi Karen?
Mi sijui kwenye iko. Mi hakuna kitu najua kwenye iko.
Zilienda wapi?
Sina Davis umwambie.
Aongee, nataka kuongea, ongea ukweli.
Sema kila kitu, sema ukweli.
Aki sijui kwenye ziko. Bibi tuite huyo daktari.
Hapana.
Aki mama, hakuna kitu mi najua kwenye iko.
Usinishike mkono. Ita huyo daktari aitwe haraka sana. Ako wapi?
Hata tutamuita mzee.
Aitwe haraka, hatuwezi ongea na wewe, hatuwezi ongea kitu na wewe.
Mi hakuna kitu najua. Mi mama
Acha kunishikashika mkono, hatuwezi ongea kitu na wewe.
aki mama hakuna kitu najua.
Acha kunishika mkono, hatuwezi ongea kitu na wewe. Mimi hatuwezi ongea kitu na wewe.
Aki sina Davis umwambie, mi hakuna kitu najua.
Mimi aniambie nini? Vitu zilienda wapi?
Si huyo daktari ni ako nazo, ana claim ako nazo.
Huyo daktari aitwe, aniitiwe huyo daktari saa hii. Nikifunga nikifungua macho niitiwe huyo daktari saa hii. Alafu daktari mkafanya nini na yeye?
Karen, ongea.
Eh?
Ni daktari tu.
So bwanako akienda kazi, mnachangwa na daktari, mnachangwa na daktari,
Hapana.
Ulikuwa unawachwa na daktari, wacha
Hapana.
mnachangwa na daktari.
Hatukuwa tunakaa na si nilikuwa nakaa peke yangu home.
Na daktari nini alikuwa anafanya kwako?
Si alikujanga kuniangalia.
Kukuangalia nini?
Hata sikuwa najua akikuja.
Aliambiwa na nani?
Nilikuwa nimempatia location time, nilikuwa hospitali.
Alafu akajua je umeanguka?
Alikuja like sikuwa nimeanguka, alinipata tu home, nilikuwa surprise, sikuwa najua anakuja.
Alikuwa anakuja kufanya nini home?
Mi sijui saa hizo alikuwa anakuja kufanya.
Hebu huyo daktari itwa hapa. Siongei na wewe tena. Huyu mtoto nitamaliza huyu. Huyu mtoto nitamaliza huyu. Huyu mtoto nitamaliza huyu.
Mama, hakuna kitu najua, hakuna.
Huyo daktari aitwe saa hii. Si umuite? Sasa huyo daktari.
Mama Karen, hebu keti chini.
Huyo daktari aitwe saa hii, saa hii.
Keti chini, wacha kukaa like unataka kutuconvince mind hapa.
Huyo daktari aitwe, hebu.
Sit down there. Wacha hata nini? Unasema hujui huyo daktari?
Mimi daktari hata simjui, hata sijai muona, hata nasikia daktari.
Message ya Equity Bank you have received. Sikiza.
Umeona?
Hapa guys. Hakuna message ingine. Acha tuingie WhatsApp teke teke.
Wacha bana.
Hapana. Tafadhali.
Mbona unanigusa?
Ona Mama Karen. Mama Karen, umesikia nimekutanja hapo? Namba yako nilitoa hapa.
Mama, mnajuana na daktari?
Unaongelea daktari mgani?
Mama Karen. Ona huyu mama. Mnajuana naye ama hamjuani?
Guy, mama, na unanichapa hadi ukiniuliza ni nani?
Mnajuana ama hamjuani Mama Karen?
Kwani siwezi kuwa na jina kama hiyo inafanana?
Unamjua?
Akamwambia good morning.
Surely, surely, mom. Like serious.
Haumjui?
Sikia Karen aliniambia amepelekwa bio.
Nisaidie na simu yako.
Hadi mlijuliana wapi?
Nisaidie na simu yako Mama Karen.
Mimi hatujuani na yeye, na aka ndo kasimu kenye natumia. Aka ndo kasimu kenye natumia.
Hebu leta simu yenye unatumianga.
Aka ndo kasimu kenye natumia.
Mamako anatumianga hii simu?
Mama yuko atiana simu.
Akona simu ingine kuficha imefichwa eh?
Peana simu tuconfirm kama mnajuana na huyu daktari.
Aka ndo kasimu kenye.
Na mbona anasema anakujua?
Nitieni hiyo daktari hapa. Mimi simjui.
Hapana, nimekuambia leta simu.
Aka ndo kasimu kenye natumia.
Hebu peana simu. Anatumianga hii simu? Anatumianga hii simu?
Anakuwa na mbili. Mama, sipate niyo simu ingine.
Hii ingine imeharibika kioo.
Director, kati hiyo kitu. Nataka.